JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na tumekuja tena kukupasha mubashara taarifa ambazo ni za ukweli kabisa ndani yake, wala hazina maswali mengi. Lakini endelea kutufuatilia ukiwa nami ni Zubi, hapo nyuma kamera yuko Soweto Kelvin. Lakini tumetembelewa na kijana wetu mzuri sana ambaye ni chipukizi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na amekania kabisa, amekuja akasema mimi ngoja niende studio bwana, watu wanione kwa sababu tuzo zinakuja hapo mbele. Akasema anakuja kuwazima akina nani akina nani, nimekuja kuwazima. Lakini ngoja nikwambie kitu cha ungwana sana, endelea kutufuatilia, lakini usikose kusubscribe, share, like na kucomment channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye tovuti zote za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Nani vile?
Ya, VOCO FREY.
Anaitwa Frey bwana.
Yes.
Ah, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Mambo anasemaje lakini?
Salama, tunapambana.
Nimeona umejitosa mwaka huu.
Huu mwaka lazima tupambane.
Lazima watu wakujue.
Yes. Yaani mwaka lazima tujulikane.
Kweli. Lini vile umeanza kuimba?
Na miaka mingi sana.
Ya kutosha. Ah, lakini tulikuwa hatujakupata na kukufahamu inakuwaje?
Nilianza kuimba mwaka sema kwanza kama 2017 hivi.
2017. Ulikuwa darasa la ngapi?
Kwa darasa la 6.
Darasa la 6.
Yes.
Ukaanza vocal.
Yeah, vocal kabisa. Ila nilikuwa si vocal yani.
Kweli.
Yeah.
Lakini ulikuwa unaimba na watu wanavutiwa na uimbaji wako.
Tulikuwa tunaimba maana tunaenda kanisani nini ya kama hivyo. Bado tulikuwa bado hatujakuwa ni tunajimiliki kama sisi. Yaani tulikuwa bado tunabebwa. Yaani kama kanisani tunaenda, yeah.
Oh. Na labda unaweza ukatukumbusha ni mwalimu wako wa kwanza alikuwa ni nani
Mwalimu wangu wa kwanza.
wakati umeanza kuimba?
Nilipitia kwa walimu wengi.
Okay.
Yeah. Akiwemo Kidoge, akiwemo na Mwalimu Sandra.
Okay.
Waga na msahau mwalimu, jina waga napotea sana.
Ila ukiona picha utamfahamu.
Yeah. Namjua sana.
Okay. Na kwa sasa hivi kwenye industry ya music kwa hapa kwetu kuhusiana na upande wa gospel, unahisi unakuwa na maendeleo gani?
Ya, Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
Watu tunaendelea kufuatilia?
Yeah, naona mambo sio mabaya kama zamani.
Kweli?
Yes.
Hebu waambie watu namna ulivyo kwa sasa hivi kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
Sasa hivi sina changamoto nyingi. Kisema kiuimbaji kabisa ni sina changamoto nyingi.
Sawa.
Ya, ila tunapambana tufikie malengo. Yes.
Na tunaona vijana wengi sana wanaimba hapa mjini, hapa kwetu town.
Yes.
Na kuna hapo mbele awadi zimekuja, tuzo. Na lazima watoe tuzo za chipukizi bora.
Yes.
Unasemaje kwenye hiyo nafasi? Utawania chipukizi bora au mwimbaji bora au inakuwaje kwaje?
Ya, Mungu yupo tu, tunafanya kazi.
Ndio.
Hatufanyi kazi kwa mashindishano. Ya, ila tunafanya kazi kwa malengo ambayo Mungu ametuambia tutafika sehemu fulani ili tuende hivyo. Hatujafanya kazi kwa sababu ya kushindishana mtu fulani, hapana. Tunafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu.
Ndio.
Yeah.
Na ikitokea labda umealikwa kwamba bwana Frey na wewe ni kati ya wale watu ambao wataenda kuwania kundi nani tuzo fulani, je, uko tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Yes.
Na unaweza ukatupa matumaini gani sisi kama sisi?
Maana na kazi nyingi ambazo nimeandaa mwaka huu, sijui kama ya, Mungu yupo tu, nasema Mungu yupo, lakini nimeandaa kazi nyingi.
Hebu labda utupe matumaini kati ya siku mbili tatu hizi kabla ya tuzo hazijafikia. Kuna kitu kitatoka hapo katikati ili uwastue watu, watu wakufuatilie na wapate ile namna ya kuja kukupigia kura.
Ya, kuna kazi ambayo nimeandaa video.
Yes.
Ya, niliwahi kutoa audio inaitwa Nipe Ujasiri.
Okay.
Kwa video itatoka siku hizi tu hapa na si mwezi huu unaweza kawa out.
Sawa, ni collab au ni ya kwako kabisa peke yako?
Mimi mwenyewe kabisa.
Tupate mambo mazuri humo ndani, au sio?
Ni unyama tu.
Lakini kuna watu wengi sana baada ya kuona status zako, kuona TikTok zako, wana wish sana kwamba uingie kwenye Zile 10, zile top 10 za waimbaji bora wa hapa nyumbani.
Yes.
Sijui hizi taarifa umezipataje wewe kwako?
Yeah, nashukuru tu Mungu.
Ndio.
Yeah, nashukuru tu Mungu. Maana comment nyingi sana.
Yeah.
Yeah. Naamini tu Mungu atafanya yake. Yeah, Mungu atafanya kwake. Tunasubiri tu afanye makuu.
Okay. Lakini tukienda kwenye management, wewe ni mtu ambaye unajimanage mwenyewe au kuna mtu ambaye amekumanage?
Yes. Yeah, kuna watu wananimanage. Yaani kuna watu ambao wananimanage, yani tuseme kama wananipa support yani.
Yeah.
Yeah, wapo.
Okay. Na watu wao wanakukubali pia?
Yeah, wananikubali.
Kwa sababu unafanya vitu vizuri eh?
Yes.
Hebu waambie basi ndugu watazamaji kitu kimoja ambacho wewe kama Frey labda pengine wanatarajia kwamba Frey amekuja na tunaona namna anavyopost kazi zake, lakini tunamuona kwamba udogo atakuja vizuri sana.
Yes.
Ni mtu gani ambaye unamuona kabisa mbele utakuja kumzima?
Hapana, yani sinaga vitu kama hivi wakati niseme huyu mtu fulani huyu siku moja anakuja kumzima.
Yeah. Hivyo vitu una?
Sinaga, yani nasemaga tu nafanya kazi ili mtu mwingine aone huyu anafanya kazi ya Mungu, yani amefikia sehemu fulani.
Sawa sawa.
Ya, hapana mashindano, mimi sitaki mambo kama haya, yani nataka nimzidi yule fulani au ule, hapana. Sinaga mambo kama haya.
Haya, tumekuletea waimbaji wanne hapo mbele. Ni mtu gani kwa mazingira ya hapa kwetu ambaye unatarajia kufanya naye collab au una wish sana, ni kitu ambacho unahitaji sana kufanya naye collab, labda ni nani?
Wapo wengi.
Mmoja tu.
Ya, kuna Blaza Chumbo, Ivete, ya, watu kama hao. Ya, natamani sana kufanya nao yani kazi. Natamani sana kufanya nao kazi.
Kweli.
Yes.
Na pengine labda Chumbo ushawahi kumfikia au dada Ivete umewahi kumfikia kwa ajili ya kuweza kumpa idea zako na kuweza kumwambia kwamba ninahitaji kufanya nini, ninahitaji kufanya collab na wewe, na akasema nini
Sijawahi kuwafuata kiukweli, sijawahi kuwafuata na ila nasema tu siku hizi tu hapa nitawafuata ili niwaambie.
ili ufanye nao collab?
Yes.
Okay, kwa nini hujamuona labda Israel?
Yani niliwahi kufanya nani, yani kifupi niliwahi kufanya mawasiliano naye.
Ndio.
Ya, yeye ndo angekuwa mtu wa kwanza mimi kufanya naye kazi. Sema kuna mambo mengi yalipitika, maana anamenejiwa sana. Yani kuna watu ambao akitaka kuimba na mtu fulani hadi management ziunganike yani.
I see, itoe ruhusa.
Ya, sasa tulijaribu sana kuongea na management yake lakini havikueleweka tu, tukaachana kwanza.
Okay, baada ya kutupilia mbali hiyo swala la Israel, haujarudi tena kumuomba au kumuishi kwamba njoo tufanye hicho kitu?
Bado. Yani nategemea tena hata kwa yale yale kuongea na management, ndio maana bado si.
Au tuambizane, labda kuna wale waimbaji wanaomba chochote kabla ya kufanya nao collab.
Hapa kambini. Wapo. Wapo wengi, tena wengi sana. Wanafanya hivyo.
Na eti wanafanya huduma ya Mungu kweli? Huo ndo huduma au ndo ukweli?
Si wanafanya kwa sababu wamejulikana, si bado underground yani.
Yeah.
Ya, tunapitia kwao. So
Ikitokea labda Achumbo naye kakuomba pesa itakuwaje?
Ya, ule ni blaza wangu,
Mtaelewana.
tutaelewana tu.
Bwana Fei, waambie ndugu watazamaji kitu kimoja ambacho pengine kesho wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kupokea vitu vizuri kutoka kwako. Karibu.
Ya, nashukuru sana watazamaji wa JPS.
JPS Online TV.
Hongera sana.
Kwa pamoja tukupashe.
Ni jina nilipenda sana.
Kweli.
Ya, Mungu awabariki sana, na ni kwamba siku hizi mbili tatu next week kama itakuwa Jumapili, nipe ujasiri, video itakuwa online.
Ndio. Kweli.
Yes. Yani
Kwa hiyo watu tukae mkao wa kula.
yes, yani watu wakae yani mkao kula. Watu
Hey, bwana Frey ana mambo yake.
yeah.
Twende pale mjini YouTube tukaangalie vitu vinakuja.
Yes.
Tarehe ngapi vile umesema?
Kama itakuwa tarehe 20 na ngapi na 4.
24.
Yes.
I say asante sana bwana, tulikuwa na Frey huyu hapa, tumekutana naye kwenye mitaa yetu, naye akasema ngoja kwanza nifike ofisi za JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na amekwisha kukupasha vitu vizuri sana. Lakini endelea kutufuatilia kwenye tovuti zetu zote za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Tunapatikana mahali popote ukitaka tu.
Pale nyuma kamera yuko Kevi Soweto na mimi hapa ni Tezubi. Kwa pamoja tukupashe. Karibu tena kwenye studio zetu za JPS Online TV. Asante.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.